Zangu wapendwa, mimi ni mhubiri wa siku nyingi. Siku hizi tunawaachia wahubiri vijana waendelee. Haleluya! Na injili inaendelea. Amen. Imeandikwa katika Matendo 4:12. Asante. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni jina la nani hilo? Sema amen. Ndio. Na huyo ndiye amewekwa na Mungu kuja kuhukumu siku ya mwisho. Hapa nampambisha mhubiri apate wivu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unajua siku ya mwisho atahukumu nani? Yesu Kristo ndiye aliyepewa mamlaka na Mungu kuwahukumu watu, na hii iko mpaka kwenye msahafu. Mimi kuokoka kwangu nilisoma msahafu unasema Yesu ni hakimu, Isa bin Mariam al-Hakim. Ndio nikamwendea yeye mwenyewe akaniokoa, akaniondoa dhambini, akaniambia nipige injili. Haleluya! Ndio msahafu unasema Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anamwambia idha khala lahu yakhsha inna mtarafaq wa dafiqala wa mtairika min aladhin kafaruhi wa jailu awadhina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Yesu, wewe Yesu utakapokufa utafufuka, na wewe ndio utakayewahukumu wanadamu wote katika mambo yote mliotofautiana nao. Ndipo marudio yenu enyi wanadamu yatakuwa kwangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yesema Yesu ni hakimu. Mhubiri, uko tayari kufanya vitu? Uko tayari kupambisha hapa? Ndio tuombe.